Tunapaswa kusimama na hiyo maendeleo.
Wakazi wengi kutoka eneo bunge la Keiyo Kaskazini bado wanaishi kwenye giza nyakati za usiku kutokana na ukosefu wa stima, ambapo kiwango cha usambazaji wa stima bado kiko chini mno kwa asilimia 40 tu. Ni kauli ambayo ilitolewa na mbunge wa Keiyo Kaskazini Adams Kipsanai, ambaye amesema asilimia kubwa ya wakazi kutoka eneo hilo hawana umeme. Akizungumza wakati wa kuzindua mradi wa usambazaji wa stima nchini chini ya mpango wa Lighting Up Rural Kenya katika eneo la Kamotoni, mbunge huyo amesema kwamba atahakikisha kwamba usambazaji wa stima umefikia wakazi zaidi ya asilimia 80 licha ya changamoto ya kifedha. Hata hivyo, wakazi kutoka eneo hilo wamepokea hatua hiyo kwa furaha, huku wakiongeza kwamba uchumi wa eneo hilo utaimarika pakubwa.
Tungezidi kuomba serikali, na ndio maana sisi kama bunge juzi tumesema tuweke katika finance bill kwamba every constituency iweze kupata pesa zaidi ya shilingi milioni 50 ili tusambaze stima. Na uzuri ya stima ni kwamba ikitengenezwa, it's a one off thing. Ikitengenezwa kama leo, mambo mengine inakuwa mambo ya maintenance.
Tumefurahia leo kwa sababu ya kuletewa stima. Imekuwa mwaka 25 tukiahidiwa stima tutaletewa. Surveyor amekuja, masurveyor wengi wamekuja kupima nyumba kwa nyumba. After every 5 years ya kila mwanasiasa tunapromisiwa stima na surveyor anakuja na tuoni stima. Watu ni wengi hapa, watu walihama kwa sababu watu wengi hapa wali specialize na kazi ambayo ina deal na stima. Kuna wajamaa wa welding, wajamaa wa workshops, watu wengi sana wana deal na stima, wali specialize na stima area hii. That's why unaona wako.
Shukuru sana kwa mheshimiwa kwa vile ametutendea makuu na ametupea stima siku ya leo, na tunasema ni asante.
Kwa hii area wamepata stima for the last 25 years, hawajawahi kupata stima. So mahali pia kuna watu karibu 143 wenye watafaidika pia kwa hii mradi.
Msichana kutoka jamii